Msanii DJ Davizo alisema tuachane na kitu kinaitwa amapiano, tuache kucheza, ma DJ achaneni, madansa sijui ni nini, mwache kidogo. Ni ngumu maana swala la burudani, mtu uko amekula bia zake afu unamwambia usinipigie amapiano kwa sababu watu wamefukuzwa kule, eh?
Okay, niulize, amapiano ililazimishwa kwamba bongo lazima tucheze
Imekuja watu wamepokea kwa hiari.
kwa hiari?
Yeah.
Sasa unaikataaje kwa nguvu?
Ni ngumu sana.
Yes, ni kwa sababu gani? The market is very simple. Wewe uko kwenye kutengeneza content, kuna online media nyingi, ni maudhui utakayo, exactly, ni maudhui utakayowaweza.
Yeah. Mtu anachagua mwenyewe aende wapi.
Kwa hiyo badala ya kutumia nguvu, hayo ni maoni yake binafsi na haya ni maoni yangu binafsi.
Yeah.
Come up with something better. Kuna mimi as a DJ, kuna venue tangia back then enzi za Bilcanas, kuna California Love ile kuna venue zingine zimeenda zimeevolve, zingine zimekuja, zingine zimekufa, zingine bado zipo. Kuna baadhi ya nani ambazo sitataka kuzitaja, lakini ukiangalia zimekuwepo kwa miaka mingi, zimeweza kusurvive na kuevolve, lakini kuna zingine zimepitwa na wakati.
Yeah.
Kwa hiyo tuje na kitu kizuri. Amapiano imeanza, tunaiona sisi, it's a new genre kwa wao. Asili yake ilikuwa ni soulful house music, wameichukua, wameipunguza kidogo, wameiwekea vionjo fulani na imeevolve. Amapiano ilivyoanza sio ilivyo sasa hivi. Amapiano mwanzo kabisa ilikuwa haina vocals, ilikuwa ni melody, beat tu.
Kuna biti tu.
Imeenda imeongeza imeongezeka na kuna genre zingine zimezaliwa mule ndani mpaka imefika pale. So sisi Watanzania, na hii nilikuwa naongelea kwenye Imbeju Masterclass ya Zuchu, hatuna identity ya mziki. Kwa hiyo kutumia nguvu kuzuia haitozoi.
Kuzuia wengine. Yeah.
Tukae tujiangalie, tuna nani. Tanzania kuna kipindi mziki wetu ulitake over Kenya, kila sehemu wasanii wetu walikuwa wanaenda kupiga, ikabidi wakae, tunafanyaje? Wakaja with something, akajitafuta na gengeton, and gengeton is doing very well,
Lakini bado muziki wa Tanzania, Kenya unapendwa sana kwa sababu kuna muda wasanii wa Kenya wakawa wanasema msisikilize nyimbo za Watanzania, kuna kama bifu ilikuwa ile.
of course. Yes, naikumbuka ile.
Lakini mashabiki wa muziki wa Kenya wenyewe wakawa wanasema msitulazimishe cha kusikiliza. Nyinyi jipangeni, tengenezeni mziki mzuri, tutawasikilizeni, lakini msitukataze kusikiliza tunachotaka.
It's as simple as that. Alafu zama hizo za monopoly, they are dead.
Yeah.
Yani back then kibongobongo kuna radios ambazo zilikuwa zina monopoly, wasipopiga mziki wako you are dead.
Ndio utoki.
Yes, walikuwa na uwezo, zimeisha.
Hiyo zama zimeisha hizo.
Sasa hivi either mupige msipige, whether club mpige msipige, watu wana simu, they listen to that music, huwezi ukawazuia.
Yeah. Watautafuta. Yeah.
Hiyo nakumbuka ya Kenya walizuia kwamba tena mpaka wakawa wanawatishia ukipiga.
Eric Omondi alikuwa na hiyo kampeni.
Yes. Eric pia amekuwa very controversial sometimes. Kuna baadhi ya vitu I think kuna different ways of approaching these matters, eh?
Yeah.
Tunaweza tukakaa tukajadiliana badala ya kutupiana mawe na kudhuriana, tukae tuangalie. Kwa hiyo at the end of the day, come up with something good, utapokelewa wewe. Kuna wasanii ambao kwa kawaida kutoboa ni ngumu if you are an underground, kama hauna management, hauna chochote, but if you come with something good, tunafahamu tunamuita nani huyu ametrend sana hapa kati, akatoa bonge moja ya nyimbo, mguu wa kutoka sio kama kukaa ndani, kwanza ashukuriwe Mola, hip hop inaitwaje hii, box one.
Okay.
Ushaifahamu box one?
Yule msanii wa Barnaba.
Ni wa Barnaba, eh? Yes.
Kama anavaa vest hivi. Yeah.
Umeona jinsi ilivyoenda?
Mulabao.
Yes.
Yeah.
Umeona jinsi ilivyoenda viral yenyewe bila kulazimisha, bila na inasemekana siku nilikuwa namsikia Mina Ali mwenyewe anasema kwamba mwenyewe aliipost video kwa sababu imeshutiwa simple tu na simu na nini, akaona haifanyi vizuri, akasema nitaishusha, akaingia shughuli zingine.
Yenyewe.
By the time anakuja kuangalia ishaenda, ishaenda and the rest
Shaenda viral. Algorithm imeshaitambua.
ashaitambua. Kwa hiyo hana, yani hiyo ndo siri ya mziki mzuri. And one song ulazimishi, unajiuza wenyewe.
Ulazimishi watu kusikiliza. Yeah.
Ukiona unahitaji nguvu kubwa, kuna ni ujue you are good, lakini kuna there's something.
Kuna kitu kinanichekesha sana. Na washangaaga kuna baadhi ya wasanii kutoka nchi zingine Anakuja kufanya media tour hapa, lakini ukiangalia kule kwao ni mdogo, yaani kule kwao pamemshinda.
Yes. Yes.
Anakuja hapa Tanzania ndo tunapigaga simu mfanyie interview, lakini wewe mbona kwenu ni mdogo?
Mdogo.
You see, eh?
Yes.
Yani unalazimisha, lakini watu wengine hawana huo muda kwa sababu nyimbo zimeenda viral. Sisi ndo tunahangaika kuwatafuta kwa sababu wana something substantial, kuna kitu cha kuweza kuongea nao kika make sense. Lakini unakuja hapa single yako kule hata 10K huna.
Una.
Sasa huku ndo tutakujuaje?
Alafu kibongobongo ni tunathamini sana vya nje kushinda vya kwetu. Tyla ambao umemtaja, unajua ashaye kuja kuperform hapa alikuwa wakati ana nyimbo moja tu.
Sana.
That just one list.
Huyo amelala sana studio za kina Estukiza na rekodi nyimbo ile.
Ile Tyla binti.
Sana. Kwenye album ya Mario yumo mle. Ameshirikishwa wimbo mzuri sana.
Ya sasa hivi
Ile ya mwanzo kabisa, kwanza ya Mario.
ya kwanza.
Tyla ameshirikishwa. Alikuwa anakuja Bongo sana, piga picha na kina Jose wale kina nani. Tanzania ilikuwa ni nyumbani yule.
Yes. Na wewe unaongelea Tyla wa kiume wa kike?
Tyla wa kike, Tyla huyu wa Water.
Wa kike huyo. Okay, wote, yes.
Yes.
Yes. Sasa back then mimi yule nilianza kumfuatilia kwa sababu she's very beautiful. Beautiful, ana sex appeal, ila alianza as a dancer back then wakati namfuatilia.
Yeah.
Alianza as a dancer. Alafu ndo akaja akatoa nyimbo yake ya kwanza, ilikuwa ni ya kawaida tu. Ila alikuja Bongo, alipewa gig Bongo, akaja akaperform. Na ni mara kadhaa Bongo ashai kuletwa msanii ambaye ana nyimbo hii moja imehit, hiyo moja ndo analetwa anapita nao.
Moja. Yeah.
Kwa hiyo Bongo ni wepesi sana kupokea vitu vya nje ile, lakini vya Bongo hatuna identity, hatuna tena ladha, tumepoteza.
Yeah.
Kwa hiyo badala ya kukaa kulalamika, ndio maana nikasema hatuna dira ya kitaifa ya mziki Bongo. Kwa hiyo nadhani wanaosikiliza ambao wako kwenye nafasi ya kufanya kitu, kukae kuwa kuna mjadala wa kitaifa wa kutafuta dira ya kitaifa ya mziki wa Tanzania ili tuende, la sivyo tutaendelea kupiga sana mziki, tutaendelea kupiga sana makelele. Yes, na tutaishia tu na kwenda na mziki una utrend na sisi tunadandia.
Tunaenda na upepo.
Yes, tunadandia.
Tukienda huku tunakimbia huko.
Yes.
Ukitupeleka huku tunaenda pia.
Enzi za Kwaito, unakumbuka Kwaito?
Yeah, watu walipiga sana.
Na achana na Kwaito hapo, sitaki kurudi nyuma. Enzi mziki, kuna kipindi bendi zilikuwa ziko nyingi hapa. Ni kwa sababu kipindi kile mziki wa Kongo ndo unafanya mzuri. Kina Wenge BCBG, kina Koffi Olomide, na bendi zingine za Kikongo. Na sisi tukawa tuna bendi zetu za huku. Tumeenda ilivyoingia ama no, kama Kwaito, na sisi tukapita nao moto huo huo tumeenda. Ilivyoingia Afrobeat kina P Square na nani, na sisi tukahamia huko huko. Imeingia amapiano na sisi tumeenda huko huko. Kwa hiyo sisi ni watu wa ku hop on chochote kinavyoenda. Kwa hiyo tutaishia tu ku laumu.
Kufata nyuma.
Yes.
Sawa. Bila shaka conversation hii utakuwa umepata lolote. Kama una la kuchangia pia karibu. Nilikuwa nasema sio kipindi, ilikuwa ni conversation tu, kwa sababu kama ulitazama ile video ya kwanza, Sma kaja, tulikuwa na appointment na watu wamepata emergency, tukasema tusipoteze muda huu, tuna vingi vya kuzungumza na ndivyo hivyo ambavyo tumekuletea. Asante Sma, pamoja sana mzee, au sio?
Bane pamoja sana. Shukran sana. Niwaambie tu wabongo napenda let's be positive. Tusiangalie sana matatizo, tuangalie vitu ambavyo ni positive. Tukibadilisha mentality yetu na maisha yetu yatabadilika. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.